Mimi hapa ni nyumbani, kama walivyoeleza wengine, nilisoma hapa shahada ya kwanza, nikasoma hapa shahada ya pili. Nimesimama hapa leo, nyuma yangu wamekaa wahadhiri, maprofesa, madaktari, walimu, wafanyakazi mbalimbali ambao wao wana mchango mkubwa sana kwenye maisha yangu. Nimezisikiliza hotuba zenu mbili, ya makamu mkuu wa chuo na ya mwenyekiti wa baraza la chuo. Hotuba zile zimefanya hotuba niliyokuwa niiandae isiwe na maana tena, kwa sababu kuisoma kama ilivyo nitakuwa narudia yale mazuri mliyoyasema, tena mmeyasema kwa ufundi mkubwa, na mimi sitaki kufanya tautology. Ningetamani niseme naunga mkono hoja kwa yale mliyoyasema. Wakati nikiwa mwanafunzi hapa, kama walivyosema wengine, nilipata bahati ya kuaminiwa na wanafunzi wenzangu zaidi ya 14,000 wakati ule, ambao walikuwa na utamaduni wa aina tofauti tofauti na mitazamo ya aina tofauti tofauti. Hawa si tu walikuwa rafiki zangu, lakini vile vile walikuwa walimu wa kunifanya nijifunze namna ya kuishi katika mazingira magumu. Kuna wakati hatukuelewana nao, kuna wakati walinipongeza, lakini kuna wakati walinilaumu. Kamwe sikuchoka kuwasikiliza, walinifanya kuwa hivi nilivyo. Nimejifunza kwao nikiwa hapa Sauti, na kwa kweli ujio wangu tena leo unapeleka kumbukumbu zangu mbali. Ninakumbuka mambo mengi ambayo niliyapitia nikiwa mwanafunzi, lakini leo si siku yake kuyasema hayo. Kwa kweli ni siku ya pongezi, kuwapongeza wale waliohitimu. Mashamba ya maaskofu na wageni waalikwa, kufanya hotuba kwenye siku kama ya leo, kwa kweli lazima uangalie sana, kwa sababu wale unaohutubia yawezekana kwa asilimia kubwa wanadhani unawachelewesha. Hapa walipo wanasubiri kutunukiwa shahada zao ambazo wamezihangaikia kwa muda mrefu. Mashamba ya Askofu, imeandikwa mahali fulani, ingawa mtu atakwenda kwa machozi mengi yabebapo mbegu za kupanda, atarudi kwa kelele za shangwe yabebapo miganda ya mavuno yake. Hawa hawataki hotuba, baba askofu, hawa wanataka digrii zao. Lakini pamoja na furaha walionayo, nina hakika baba askofu, katikati yao pamoja na furaha hii kuna wenye huzuni. Huzuni wako ambao waliwaalika watu hawajaja, hapo walipo wana mawazo, na wengine wameandaa kumbi mbalimbali, huko wanadaiwa bili, hawajapata fedha ya kulipa hata hizo kumbi. Wako wengine katikati ya kundi hili walialika watu 6, lakini wamekuja 20, wanawaza watafanyaje. Kwa hiyo ukiwahutubia kwa namna yoyote kwa mchanganyiko huu, kwa kweli usikilizaji wao uko chini sana. Kama kuna siku mbaya ya kumhutubia mtu, ni kumhutubia mtu akiwa na furaha ama kumhutubia mtu akiwa na majonzi. Watu hawa wawili kuwahutubia kwake unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Na mimi nisingependa leo niwe na hotuba ndefu, na kwa kuwa nimeunga mkono hoja, basi mnivumilie, kwa kuwa mie mwenzenu niseme machache kwa tahadhari hiyo ya kutokuwavunja moyo, lakini niseme kubwa la kuwapongeza, na pongezi zangu nizigawanye kwenye makundi yafuatayo. Kundi la kwanza, ninawaomba niwapongeze sana wahadhiri, maprofesa, madaktari, wale ambao walichukua muda wao mwingi kuwafundisha vijana hawa na leo wamefika kwenye siku yao ya kuhitimu. Mmefanya kazi kubwa sana, mmewavumilia sana. Ninatambua kuna wengine ambao walikuwa hawaelewi, lakini mliwapa muda zaidi. Ninatambua kuna waliokuwa wanaelewa haraka haraka, mlijua wanawavunja moyo wasioelewa, na wao mliwatafutia mbinu ya kuwafanya wapunguze spidi. Ninatambua kuna wakati mlivyokwenda darasani Mlikuta mahudhurio kidogo, na bila shaka ili kuonyesha nidhamu mkabadilisha darasa na kipindi mlichoandaa mkageuza kuwa quiz ili kuwakamata ambao hawakuja. Mlifanya hivyo ili vijana hawa waifikie siku ya leo. Ninajua mkufanya hivyo kumkomoa mtu. Ninatambua vile vile kuna wale ambao mliwanyima maksi, si kwa kuwaonea, lakini kwa haki, na leo hapa hawapo. Ninawapongeza sana wahadhiri wote, maprofesa wote, lakini nawapongeza nikiwa na tahadhari. Mimi niliyesimama hapa, walionifundisha wako nyuma yangu. Kuna wakati walisaisha mitihani yangu, kuna wakati walisaisha quiz zangu, kuna wakati walisaisha testi zangu, na si kweli kwamba walinipa 100 kila wakati. Maana yake ni kwamba hata hapa huenda wanaendelea kunisaisha kwamba huyu tuliyemfundisha anaongea mambo gani. Ninaomba leo mridhike kuwa na mimi nawahutubia kwa nafasi nilionayo. Pili, nataka niwapongeze sana wahitimu. Ninyi ndio sababu ya sisi wote kuweko hapa, bila kujali umri wenu, bila kujali kozi mlizosoma. Nataka niwaambieni hakuna kozi rahisi na hakuna kozi ngumu, zote zinafanana. Mmetenda kazi kubwa na jasho jingi, mmekaa hapa kwa nidhamu, mmewasikiliza walimu wenu. Kuna wakati fulani mlidhani mnaweza kuachia njiani, lakini Mungu mwaminifu aliwatia nguvu, mmefikia hatua ya leo. Ninawapongeza sana kwa sababu si tu mnaongeza kwenye familia ya wasomi hapa nchini, lakini mmedhihirisha kwamba kila apandaye kwa jasho kuna siku atavuna kwa furaha. Na ninyi ni kielelezo cha kuvuna kwa furaha. Ninyi ni sababu ya kutuleta wote hapa. Mmewaleta kila mtu. Mmemleta Askofu Nyaisonga, rais wa TEC, mkuu wa chuo. Mmemleta Baba Kasala, mmemleta mkuu wa mkoa. Ratiba zote zao zimekufa kule walikokuwa kwa sababu ya jasho lenu. Ninyi ndio sababu ya sisi kuwepo hapa, na bila shaka mmenileta na mimi pamoja na wenzangu tuliosoma hapa kuja kuwapongeza kwa mafanikio makubwa mliyoyapata. Hongereni sana. Pongezi za tatu, naomba niwapongeze sana wazazi wenu, wale mlio na wazazi. Niwapongeze sana walezi wenu, wale mlio na walezi. Niwapongeze sana wenza wenu, wale mlio na wake ama mlio na waume. Waliopiga vigelegele ukiona hivi ujue wenza wao wako hapa. Nawapongeza hao kwa sababu wana mchango mkubwa kwenye safari yenu mnayoifikia leo. Ninawapongeza kwa sababu bila wao pengine msingefika hapa. Ninawapongeza kwa sababu waliwasupport, kama si kwa fedha basi kwa kuwatia moyo. Ninawapongeza kwa sababu kuna wakati mlipokuwa mmechoka waliwatia nguvu. Ninawapongeza kwa sababu kuna wakati waliwakumbusha wajibu wenu wa kujisomea. Ninawapongeza vile vile waajiri wenu, wale mlioajiriwa, kwa kuwapeni ruhusa na wengine pengine kuwagharamia masomo yenu, kwa sababu ya wao pengine msingefikia hatua ya leo. Leo Baba Askofu ni siku ya furaha. Hongereni wote, lakini pongezi za mwisho ni wale mlioalikwa kwa kuja. Wale walioalikwa kwa kuja nawapongeza vile vile. Wale mliopewa kadi hongereni, na wale mlioamua kuja bila kadi hongereni. Maana kwenye sherehe wako wa aina zote mbili, wale walioalikwa na wale wanaojialika. Amepita pembeni akaona kusanyiko, akaona kuna nini, akaja na yeye yuko hapa, karibu sana. Sauti inawakaribisha wote. Sasa ndugu zanguni, nataka nimalizie hotuba yangu kwa kusema machache kwa wahitimu. Ndugu zangu wahitimu, leo mmetufanyia jambo kubwa. Inawezekana yote yanayosemwa tusiyasikilize, lakini natamani kama mgeni rasmi mliyenialika niongeze sauti yangu kwa maneno ambayo mwenyekiti wa baraza la chuo ameyasema. Kusoma kwa mtu kutathibitishwa si kwa cheti alichonacho mkononi, hapana. Wala kusoma kwa mtu hakutathibitishwa kwa kusema mimi nimesoma, hapana.
Kusoma kwa mtu kutathibitishwa kwa athari atakazozipata baada ya kuwa amehitimu. Maisha yake, mwenendo wake, mtazamo wake, namna ya kusema, namna ya kuvumilia matatizo na changamoto. Tunasherehekea leo, lakini ukweli ni kwamba kule tuendako maisha yamejaa mpambano, maisha yamejaa misukosuko. Ni wenye nguvu tu ndio watakao kwenda mbele. Wale wanaolalamika watabaki kwenye siti ya kulalamika, wakiwaona wengine wakienda mbele. Nimesimama hapa kuwaomba na kuwajulisheni kwamba dunia tuliyonayo ni dunia ya ushindani, survival for the fittest. Wale wenye nguvu watasimama na walio dhaifu watabaki kuwa walalamishi. Mwanafalsafa mmoja Nat Lochner aliwahi kusema, when the going gets tough, the tough get going. Na maneno haya yaliungwa mkono na mwanafalsafa mwingine anaitwa Robert Schuller. Yeye alisema hivi, when the roads are rough, the tough rise to the occasion. They win, they survive, they come out on top as winners. Maana yake ni nini? Yeye alifananisha maisha haya na law of life. Kwake ilikuwa kwamba maisha ni kama viazi vilivyovunwa na mkulima. Akaamua kuviweka kwenye mafungu ili apate thamani kubwa. Akachukua viazi vikubwa zaidi akavitengenezea fungu lake, akachukua vyenye fungu vikubwa kidogo akaweka fungu jingine, na vidogo akaviweka fungu jingine. Vile vilivyo vikubwa akavipa thamani kubwa, na vile vyenye udogo wa kati akavipa thamani ya kati, na vidogo akavipa thamani ndogo. Mkulima mmoja akamuuliza Robert Schuller siku moja kwamba kwa nini wewe kila siku unawahi sokoni na unauza mapema viazi vyako unatuacha? Akasema, mimi sichukui muda mrefu wa kuweka mafungu kama ninyi mfanyavyo. Mimi nafanya kazi moja, na vipakia viazi vyote vikubwa na vidogo kwenye vani yangu, kwenye lori langu, halafu natafuta barabara yenye misukosuko ambayo haijatengenezwa vizuri, vinapata mtikisiko, vilivyo vidogo vitakwenda chini na vikubwa vitakuja juu. Nikifika sokoni nitauza kwa urahisi na waache nyewe mnahangaika na kupanga mafungu. Ndivyo yalivyo maisha. Wenye kuvumilia misukosuko, they will rise from the bottom to the top, na wakifika hapo juu watu watawaona. Usihangaike na kuwaza kwa nini fulani yeye ameteuliwa kuwa monitor wa darasa. Hapana, hangaika kunyosha mkono kila wakati mwalimu akiuliza swali, kwa sababu katika kufanya hivyo watakuona unastahili kuwa hata siara wa darasa hilo. Usihangaike kuwaza kwa nini fulani akilima anavuna sana. Usihangaike kufanya hivyo. Nenda shambani hata kama dalili ya mvua haipo, kwa sababu huwezi kujua katikati ya shughuli hiyo mvua inaweza kuja. Kwa wahitimu, mnapoenda duniani huko, mjue kwamba mtakutana na watu watahitaji huduma yenu. Wito wetu wana SAUTI ni kuwajali maskini. Kawasikilizeni, waelekeeni wasiokuwa na kitu mkononi cha kuwapeni, wale ambao hawana shukrani ya kukwambia asante, wana neno moja tu kinywani mwao, Mungu akubariki. Hao wasikilizeni sawa sawa na walio na cha kusema. Hawa wapeni huduma sawa sawa na matajiri. Mjue kuwasaidia maskini ni kumkopesha Mungu. Oneni fahari ya kunyanyua hadhi za Watanzania kutoka kwenye uduni walio nao kwenda kwenye maisha yaliyo bora. Ukimsaidia maskini, umesaidia Watanzania walio wengi zaidi. Mtakapokuwa kwenye madawati yenu, oneni fahari kuchukia rushwa, tena muichukie kwa kuonekana kwa macho. Hata anayetaka kukupa rushwa hesabu mara tatu, hivi ni mjaribu au niache? Mkifanya hivyo mtatupa heshima wana SAUTI, lakini mtatupa heshima Tanzania, na mwisho wa siku mtaipa heshima jamii ya wasomi hapa nchini. Nataka niwahakikishieni, serikali itaendelea kuweka mazingira mazuri kwa kila mtu mwenye juhudi yake, kuhakikisha kwamba mazingira ya kufanya kazi yanakuwa bora. Serikali itaendelea kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji, na serikali itaendelea kuajiri kila wakati itakapopata nafasi ya kuajiri kwenye taaluma mbalimbali. Wako wengine hamtaajiriwa, mtaamua kujiajiri wenyewe. Nendeni na falsafa ile ile kwamba sisi tunatoka SAUTI, tusimpunje mtu hata kama una duka. Akitokea mteja amekuzidishia fedha, uwe mwaminifu, mrudishie. Hata kwa jambo hilo dogo utathibitisha maandiko yale yaliyoandikwa mahali fulani, aliye mwaminifu katika dogo atakuwa mwaminifu hata katika kubwa.
Mwisho, kwa wahitimu wetu, nendeni wale mlio makazini mkajifunze kwa wale mliowaacha makazini. Msifike huko mkawadharau, mkadhani kwamba ninyi mnajua kuliko wao. Kujifunza hakukomi. Wale mlio na shahada ya kwanza mtamani kusoma shahada ya pili. Wale mlio na shahada ya pili mtamani kusoma shahada ya tatu. Na wale mlio na shahada ya tatu mtamani kufanya utafiti zaidi, kwa sababu katika utafiti kuna kujifunza na kubaini mambo mengine mapya pengine ambayo hamkujifunza kabla. Nataka nihitimishe hotuba yangu kwa kuwatakieni kila la heri na kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu wale wote tutakaowapongeza hapa leo, na kuwatakia kila la heri wale watakaobaki. Wale mliobaki hapa St. Augustine kama wanafunzi, tamanini na ninyi kuiona siku ya leo. Mtualike hapa wote kuja kusherehekea mafanikio yenu. Imani yangu ni kwamba mambo yanawezekana. Ongeza bidii, tia juhudi. Usikae kwenye kundi la watu wa kulalamika. Kaa kwenye kundi la watu wa kujaribu mambo. Na jamani, dunia hii imegawanyika. Kuna watu wanalalamika na kuna watu wanatafuta suluhu. Wewe unayepaswa kutafuta suluhu, usiwalaumu wanaokulaumu, badala yake shughulika na yale wanayokulalamikia. Mhashamu Baba Askofu, nitatoa kisa kimoja wakati nasoma hapa. Siku moja mikopo ya wanafunzi ilichelewa. Ilivyochelewa pale M2013, akatokea mmoja tu akasema, mnajua mikopo imechelewa kwa sababu rais hashughulikii. Wakanitafuta, wakanikuta nimekaa mahali fulani nasoma, wakaniambia tuna shida na wewe. Kumbe bwana wameandaa mapinduzi wanipindue. Kwa nini? Kwa sababu mikopo imechelewa. Wakaanza, wewe hutufai, mikopo haijaja. Lakini nilikuwa na bahati, nilikuwa ninajua mikopo ile tayari imeshalipwa na bodi ya mikopo. Wakazungumza maneno mengi sana. Walivyomaliza wakasema huyu anafaa au hafai, na aliyeongoza jopo hilo ni Moses Machali. Ukumbi mzima ukaitikia hafai. Nikasema leo shughuli ni nayo. Nilivyosimama nikawaambia, kabla sijafaa au kutokufaa, nisikilizeni. Nikawaambia methali moja, ninajua mnayo hasira kwa sababu mnayo njaa. Mwenye njaa hana subira na njaa hailei mwali. Wakanipigia makofi. Nikamwambia, lakini nisikilizeni hadi mwisho, mtajua ni rais wenu anayefaa au hafai. Nikamwambia la kwanza, kuweni na subira. Zikipita siku tatu hamjapata fedha zenu, rudini hapa mseme sifai. Wakapiga makofi. Nilivyomaliza nikasema, sasa siku tatu zimefika au hazijafika? Wakasema bado. Mnaweza kuvumilia siku tatu? Wakajadiliana, urururu, wewe sawa. Tukatawanyika. Baada ya kutoka hapo, wakaenda kwenye ATM pale, kumbe fedha zimeshaingia kwenye akaunti. Wakaja ofisini wananipongeza. Moja nililojifunza, ningechukua muda mwingi kulalamika, jamani mnafanya hivi, wala tusingepata suluhu. Niliwaambia watu wangu wa Wizara ya Nishati, umeme ukikatika, inawezekana ni kweli radi imepiga transformer imeungua kama ilivyotokea Dodoma hivi karibuni. Mwananchi huwezi kumwambia sio sababu yangu, yeye anachotaka ni umeme. Mwambie nivumilie na shughulika. Nataka nihitimishe tena kwa kuwatakieni kila la heri na kuwaombea mema, na niwashukuru sana kwa kunialika. Wale mtakaokuwa na sherehe mkasherekee kwa salama, msherekee kwa uungwana, mkikumbuka kuwa mna wajibu mbele yenu. Wale mtakaoalikwa mwende mkawapongeze wale walioalika. Hata kama huna chochote, basi tengeneza kadi ndogo ya kuwapa. Usiende pale aliyekualika soda yake unakunywa, ukimaliza unamwambia tunakushukuru sana. Hapana. Tengeneza kwa utaratibu nawe kazawadi kadogo. Hata kama ni kalamu, mwambie hongera sana, tunakupongeza. Kitakuwa kitu cha kukumbukwa. Baada ya kusema hayo, Mhashamu Baba Askofu, wahitimu wote, wanajumuiya wa St. Augustine, Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza. Asanteni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.